Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi kwa jina naitwa Kelta Valentino Mkuchu, kwa jina maarufu naitwa Marugu. Mimi ni mstaafu, nilikuwa nafanya kazi ya polisi, nimeacha nikiwa na cheo cha SP, Superintendent of Police. Nimestaafu mwaka 2005, nikajiwekea hazina yangu ya maisha hapa Kipunguni. Nikawa na nyumba ambacho nilikuwa na wapangaji, lakini kwa bahati mbaya kwa wakati huu karibuni wote wametoka, ambao waliobaki ni kama walinzi. Maana ukimwambia kodi anakuambia mimi kodi nitaipata wapi? Na kuwafukuza unashindwa. Hao watu wavamizi wanaovamiaga usiku wanaweza wakafika ukakosa msaada. Nilikuwa na shamba, nilikuwa nalimalima mboga, lakini nimeshindwa kulima. Nilikuwa nafuga kuku, lakini swala la kusema kuwa tunaondoka, nimeshindwa kuweka kuku wa kuweza kunisaidia katika maisha yangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunachoomba au ninachoomba ni kupata hela zetu tuweze kuondoka tukaanze maisha mapya huko tuendako.
Kwa jina langu naitwa Twahiru Hemedi Salimu. Mimi ni mkazi wa Kipunguni A na Mashariki. Kilio chetu wana Kipunguni, tumekaa Kipunguni kwa muda mrefu tena kwa mawazo makubwa sana. Tumefanyiwa tathmini mwaka 2022, lakini mpaka leo hatujui hatima yetu nini. Mpaka mbunge amehangaika bungeni vya kutosha sana. Tunamshukuru pia kwa hilo pia mheshimiwa mbunge. Na leo kilio chetu tunataka kifike kwa mama. Mheshimiwa Waziri wa Fedha Lameck Mwigulu Nchemba alikuja mwezi wa 7 tarehe 7 hapa Kipunguni kwamba kilio hiki cha wana Kipunguni leo nimekuja kukitatua, na huu ndio utakuwa mkutano wa mwisho. Wananchi wa Kipunguni mtalipwa pesa zenu kwa kota ya kwanza ambayo ni mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Lakini mpaka leo hatujapata jibu lolote kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha wala kutoka taarifa yoyote popote pale. Tunakaa vikao kwa ajili ya kutetea haki zetu. Hatima yake hatutakiwi tukae vikao. Mheshimiwa Mwenyekiti ametusaidia sana vya kutosha. Hatima yake Mheshimiwa Mwenyekiti alisimamishwa kazi kwa sababu ya zoezi hili la sisi wana Kipunguni, ambaye mwenyekiti ni mtetezi wetu mkubwa sana. Sasa leo kilio hiki tunaomba kifike kwa Mheshimiwa Rais. Leo Mheshimiwa Rais, nafikisha ujumbe huu kwako kama Mheshimiwa Waziri bungeni mwezi wa 11 tarehe 10, Mheshimiwa mbunge alikwenda kulikumbushia swala hili bungeni, lakini Mheshimiwa Waziri alimjibu Mheshimiwa mbunge kwamba wananchi wa Kipunguni wamecheleweshwa malipo kwa ajili ya migogoro. La kwanza, kuna watu ambao wamefanyiwa tathmini na wamepewa viwanja, majina yao yameonekana kwa mara mbili, lakini tunasema mpaka sasa migogoro hakuna, na tushaliongelea hilo, hata mwenyekiti alishika maiki pia akaongea hilo. Hatima yake Mheshimiwa Waziri anatuambia kwamba mwezi mmoja na kasehemu wananchi wa Kipunguni wataanza kulipwa pesa zao, ambayo ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 11. Mpaka leo tunavyoongea, hii ni Januari, leo tarehe 5, hatujui hatima yetu ni nini. Maisha ya Kipunguni yamekuwa ni magumu sana. Nyumba zinabomoka, tunashindwa kutengeneza. Vyoo vinabomoka, tunashindwa kujenga vyoo vyetu. Tunaishi kama wapagani. Tunaishi kama serikali imetutenga. Tunaishi kama serikali inatunyanyasa. Sisi pia tuna haki kama Watanzania. Tunampenda sana mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Rais wa Tanzania. Tunajua wanawake mna huruma. Tumefurahi kuongozwa na mama. Tumefurahi sana, wanawake mna huruma. Hebu sikia kilio chetu leo mama. Maana tumesubiria vya kutosha sana, hatupati majibu. Kila waziri akituambia masuala yake anayotupa sisi hatumuelewi. Anatupa siasa ambazo sisi hatuzielewi. Mheshimiwa, kwetu kumekuwa sasa hivi kama maeneo ya mapagani. Wananchi hawana amani, wanaogopa hata kutembea usiku. Wapangaji wengi wamekimbia. Kwa taarifa ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwamba atatulipa kwa kota ya kwanza mwezi wa 8 na wa 9. Taarifa hizi zimeleta changamoto kubwa sana kwa wananchi. Wengine wamebomoa nyumba zao, kwa kutegemea kwamba mwezi wa 8 na wa 9 watalipwa, na wengine waliamua kuuza mpaka mabati yao wengine, na mpaka sasa hivi wapangaji ambao wameondoka, baadhi ya wengine nyumba ziko empty, mtu anachukua mtu, bwana naomba ukae ulinde nyumba yangu. Hatima yake baadaye kwenye nyumba ile kunatokea mauaji, watu wanavamiana wasipokujua, hatujui wanakotokea.
Okay, labda tuambie ile eneo mlifanyiwa tathmini, serikali ilisema inataka kufanyia nini?
Mheshimiwa Rais, ndio serikali wamesema kwamba wanataka wafanye upanuzi wa uwanja wa ndege. Hatujajua malengo yao mpaka sasa hivi, kweli ni upanuzi wa uwanja wa ndege au wanataka wafanye nini? Lakini lengo kubwa kwa sisi wana Kipunguni mpaka sasa tunajua serikali inachukua eneo letu kwa ajili ya upanuzi ya kupanua uwanja wa ndege wa taifa.
Okay.
Hilo ndilo ambalo lipo. Tunaomba Mheshimiwa Rais kilio kikufikie leo. Tunaomba msaada wako mama, tunakuomba. Tunachotaka tulipwe hizi pesa zetu ili tujue pa kwenda. Tumechoka, maisha yamekuwa magumu kweli. Ni bora hata tusingekuja kutamanishwa jamani, ni bora. Yaani tumepachukia Kipunguni kama sio kwetu sasa hivi. Maana pamekuwa sasa kama vile tumekuwa na wakimbizi. Tuna imani na serikali yetu, tumeona na chama chetu. Lakini kwa hapa alipofikia sasa, serikali hii kama vile tutaichukia. Maana haitutendei haki.
Jina langu naitwa Mwita Mga Maende, ni mkazi wa Kipunguni. Kama 100% maisha yangu ni mtu wa Kipunguni. Swala kubwa la bomoa bomoa nilikuwa mara kwanza mwaka 98 na mara ya pili limekuja mwaka 2002, mwaka 2022, ambayo wananchi walikuwa na imani kama valuation mpya kwenye fomu ya namba 69 inaonekana ni tathmini mpya kama inavyoonyesha. Lakini tarehe 7 mwezi wa 7, nadhani kwa sikukuu ya wakulima, alikuja naibu spika, waziri mteule ya kipindi hicho Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea, Mheshimiwa diwani, uongozi wa TAA pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa pamoja na wananchi. Sehemu kubwa ilikuwa ni wananchi wataka wajue kwamba ni lini kufuatana na clip zilizokuwa zinarushwa wananchi wapate hatima ya maisha yao. Na bahati nzuri Mwigulu Nchemba alithibitia mwezi wa 11, umebaki mwezi mmoja tu na masaa na siku kadha, hili swala pesa zipo, wananchi mtapewa. Lakini mpaka sasa hivi hakuna. Kila jitihada wananchi tumekaa, tunachofanya ni kupata ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa.
Kabla ya kuingia kwenye changamoto, baada ya kufanyia tathmini mliambiwa kwamba jumla ni kiasi gani ambacho nyinyi mnapaswa kupewa?
Ndio. Ndio. Jumla wananchi wa Kipunguni tuko 1860 ambao walifanyia tathmini wenye thamani ya pesa ya Tanzania shilingi 147 bilioni. Ndio ilikuwa tathmini ambayo serikali nadhani ilisema ipo na wananchi tutalipwa bila wasiwasi, bila hata moja kubaki. Kwa hiyo tungelipwa na hela zipo.
Labda ni changamoto zipi sasa ambazo mnazipitia?
Changamoto tunazozipitia, unajua kila mtu kuna changamoto zake na kila mmoja ana kiwango chake cha pesa, lakini jumla ya kila mtu changamoto iliyopo sasa. Sasa nachozungumza karibu 90% wapangaji wetu wamehama. Kwa hiyo namna kuendesha maisha ya Kipunguni ni magumu sana sana sana, kwa sababu wengi ni wazee wastaafu na walikuwa wanategemea. Kwa hiyo wananchi wa Kipunguni changamoto kubwa ni maisha magumu, hutaki kufanya chochote, wapangaji wamehama. Na 80% wakazi wa Kipunguni ni wazee walikuwa wanategemea wapangaji na wapangaji wamehama. Sasa kwa mfano kama Januari, wanafunzi wanataka kwenda shule, unataka uishi, vyombo majengo mengine yamebomoka. Ni changamoto ngumu sana kuzipitia. Afadhali hata kuloliondo huko unavutwa mtu, afadhali ufe, mtu asema huyu ni marehemu, lakini unahitaji kula, si utakufa tu. Afadhali mtu mbaya kumsha utazika, lakini sisi kama utaishije? Utakufa. Mwisho masuala mengine yanakuwa yanajitokeza. Watu utabadilisha tabia, maana mtu anabadilika kutoka na tabia inazomkabili. Sasa unaishi maisha magumu, maana yake nini? Sio watoto wengine watakuwa afadhali mtu aibe. Mateso magumu sana. Vijana wetu wanaweza kufanya mambo ya ajabu kwa sababu maisha magumu inahitaji ule, utakulaje? Si utabidi pole, uibe. Kwa hiyo yani binadamu anabadilika kutokana na mazingira. Haya mazingira yetu sasa ni magumu ambayo katika maisha yetu hatujakabiliana nayo. Lakini tufanyeje? Na tumeahidiwa. Sasa ombi letu sisi katika changamoto, Mwigulu Nchemba pamoja na spika, naibu spika na Bwana Karua wamefanya jitihada sawa, Bwana Karua mbunge wetu. Sasa mpaka leo tunaongea tarehe 6 na tuahidiwa mwezi wa 11. Mpaka sasa bado tupo. Mpaka sasa bado tuko Kipunguni. Na hii miezi 6 mingine imeshakwisha. Kwa hiyo imekuwa ni shida sana. Tajuzi naibu katibu mkuu na katibu mkuu Biteko alikuwa nyumbani, nimsikie sana kwenye hotuba yake kule Kule alivyokuwa kwa sasa bwana, watu hata mtusaidiane, maisha ni magumu, mwenzako msaidie, basi serikali isaidie. Na hilo hata naibu katibu mkuu Biteko amesema mwenzako ana njaa msaidie. Sasa wewe sasa utamsaidia nani? Mwenzangu ana njaa, mimi nina njaa, nani atasaidia mwenzako? Sasa tumebaki watu wa kulalamika.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.